Siku ya jana Harmonize alitimiza ahadi yake ya kuachia ngoma tatu ambazo aliziahidi tangu mara ya kwanza kwamba ataachia, akaja akaahirisha, alafu baadaye akasema why not? Mchopa kaniambia niachie, wacha niachie. Mchopa ni manager yake, so management ilikaa ikaona no, don't bother yourself, eti usitoe ngoma, nah, don't bother yourself, achia ngoma watu waburudike mjini. So aliachia ngoma ya kwanza Hawaniwezi, ngoma ya pili akaachia ngoma ya DIX ambayo technically huko ndani ukisikia anachokiimba ukifananisha na maisha yake aliyokuwa anayaishi na Kajala, unaona kabisa anayemuimba ni Kajala. So watu wakasema okay, so anatusimulia kile ambacho alikuwa anakiishi na Kajala. Mwisho wa siku akaja kuachia ngoma nyingine ya mapenzi inaitwa Tena. So mambo yakawa mengi huko ndani, watu wakasema okay, Makonde kaamua, Makonde this, Makonde that. Sasa kilichotokea ni kwamba Kajala ameendelea kushare zile quotes tofauti tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kama alivyoweka ya mwanzo ikaonekana anamjibu Harmonize, amekuja kuweka nyingine ambayo inaonyesha wazi anamjibu Harmonize na anasema kwamba ni kama mshikaji hajamaliza yani. Kwa sababu hii ameshare ni quotes kutoka kwenye akaunti fulani inaitwa Her Rose Words, alafu imeandikwa learn to be done, not mad, not bothered, just done, protect your peace at all costs. Yani jifunze kumaliza, sio kuwa na hasira wala kusumbuliwa. Kumaliza tu, linda amani yako kwa gharama yoyote ile. Sasa ukiona hivi unaanza kuona mbona kama mtu fulani anajibiwa hapa, kwa sababu yeye anasema kwamba jifunze kumaliza. Kuna mtu hajajifunza kumaliza hapa. Ukisikia ngoma ya Harmonize na yeye kule ndani anasema unacheka cheka ili uonekane ume move on, uko moyoni ikoje? Kwao ni kama anasema unatuonyesha vya nguoni, uko moyoni ikoje? Yani ni kama Kajala haja move on, ana pretend na vitu kama hivyo. So na hizi quotes ambazo Kajala huwa anashare, huwa anashare mara nyingi, lakini zinakuwaga za maisha hivi hivi, lakini sasa kipindi alichoshare ni kibaya mpaka watu wanahisi kwamba anamjibu Harmonize kwa sababu zinaendana kabisa na kile ambacho amekifanya Harmonize. Angalia, jifunze kumaliza, sio kuwa na hasira wala kusumbuliwa. Kumaliza tu, linda amani yako kwa gharama yoyote ile. Sasa hapa sijui ndo anaongea na DIX wake kwamba jifunze kumaliza, sio kuwa na hasira wala kusumbuliwa, kwa sababu it seems like the way mi naishi maisha yangu ni kama unasumbuka. No, jifunze kumaliza, usiruhusu mtu akusumbue akili yako, usiruhusu mtu akufanye uwe na hasira. We jifunze kumaliza. So kama anasema na ex wake ambaye ni Harmonize, na Harmonize na yeye kwenye ngoma yake ya DIX, na kabisa alisema hizi ngoma ambazo anazitoa hazihusiani na mtu ambaye hamjui. So it is what it is. Sisi tunasema hivyo hivyo, wanajibizana tu. Na kiukweli kama hujaisikia DIX, you have to go straight to his YouTube channel alafu kaisikiliza, alafu utakuja kuacha comment hapa kwamba kule ndani nani kaimbiwa, kwamba kaimbiwa Wolper kule, na Wolper kitambo sana, Wolper na watoto wake sasa hivi aisha move on. Kaimbiwa nani? Sarah? Nah, not really. Rihanna? Not really. Kajala, exactly. Kwa sababu mambo ya range, mambo ya duka, unaanza ku connect dots kwamba range ndo ile ambayo Kajala anayo sasa hivi, Kajala 1 and 2 anayo 1 nafikiri. Alafu duka ndo lile la Paula, though sasa hivi limefungwa. Lakini yote kwa yote, mambo ni mengi sana hapa mjini. You have to protect your peace at all cost, as she said. Mimi siko upande wowote, lakini nakwambia amani yako kuilinda ni salama sana. Wewe pia unayenisikiliza, so hata kwa Harmonize wala Kajala, wewe pia unayenisikiliza, amani yako kuilinda kwa gharama yoyote ile ni nzuri sana, kwa sababu inakufanya uwe na maisha fulani classic, ila mambo ya kuweka roho juu juu yatakushinda mwenzangu. Anyways, ili jibu wewe unaliona linaendana na kila alichokisema Harmonize kwenye ngoma yake ya DIX, just drop your comment there. Mimi nitakuja kuisoma hapo, nitakuja kuipitia nione. Bye bye.